Tumeipata yetu ya kwetu ni furaha, ni furaha. Sasa tunayo yetu ya kwetu. 106.2 JAC FM.
Mwafaka kabisa wa kuweza kukuelezea wewe unayetegea kwa sasa hivi, manake huwa anapenda sana kuzungumzia maswala ya haki za watoto. Napenda kuzungumza na wewe mzazi, napenda kuzungumza na wewe mlezi, parent guardian. Wewe ndo unayeishi na yule mtoto. Kuna mambo ambayo mtoto anayafahamu, kuna mambo hayafahamu, kuna mambo ni wewe lazima ufundishe, manake pale ndo shule yake ya kwanza. Pale ndo anapata mafunzo, pale ndo anapata kila kitu. Akifika kule mbele mbele sasa ni kama kuongezea ongezea tu. Hata utapata akifika ile shule ya chekechea kule, utapata pia mwalimu anapata kazi rahisi kabisa. Hata wengine ushangaa, kwani huyu mtoto alitoka shule ya wapi? Kumbe ndo anaanza, lakini first school ni pale nyumbani. Kwa hivyo pongezi ni kwako wewe mlezi, pongezi ni kwako wewe mzazi. Nazungumza kuhusiana na huyu mtoto ambaye yuko umri wa miaka 0 hadi 17 ama chini ya miaka 18, hajaweza kufikia hatua ya kuamua jambo lolote, lakini kuna haki ambazo lazima aweze kuzipata. Kuna mengine anayafahamu, kuna mengine hayafahamu. Na siku hii ya leo ningependa kabisa kuzungumzia kuhusiana na swala muhimu kuhusiana na haki za mtoto. Ni ulezi baina ya wazazi wawili, wote wawili. Huyu mtoto anahitaji kupata malezi kutoka kwa baba, kutoka kwa mama. Kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshayapanga. Labda ni kifo kimetokea, mzazi mmoja ametangulia mbele za haki, basi bila shaka mzazi mmoja atachukua jukumu la kumlea mtoto. Na pia vile vile kuna mambo hutokea, watu huachana kisheria, huachana kidini, huachana kiulimwengu, huachana kwa njia moja au nyingine, wakawa hakuna hata kuzungumziana, hakuna hata kuulizana, hakuna kufahamiana, lakini katikati yao kuna mtoto. Mtoto anahitaji matunzo, mtoto anahitaji malezi. Kwa hivyo hapa huwa kunatokea mtihani mkubwa, lakini bado nitapongeza wale ambao labda wametengana ama wameachana kwa njia moja au nyingine, lakini bado analea mtoto, bado yuko kando, lakini akili zake zote ziko kwa mtoto. Akipata shilingi hivi anakumbuka mtoto, akipata nguo hivi anakumbuka mtoto wake, akipata kiatu anakumbuka mtoto. Yaani chochote atakachokipata anakumbuka mtoto wake. Hata labda pia yule mama ameoleka na ndoa nyingine, yuko kule na yule mtoto yuko kwa baba wa kambo, lakini still yule baba yake anahakikisha kwamba mwanawe anapata matunzo mazuri, mwanawe anapata afya, anapata elimu, anapata kila kitu ambacho kinastahili. Kuna wengine ambao huenda mpaka ikabidi kuandikishiana katika zile ofisi husika ya kwamba ikifika tarehe fulani mzazi alipe kiwango fulani cha matunzo ya mtoto. Kwa hivyo hapa inaonyesha wazi ya kwamba huyu mtoto sio wa mama peke yake, mtoto sio wa baba peke yake. Ni kama vile nilivyotangulia kusema ya kwamba kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa ameyapanga na yani yameshatokea. Kwa hivyo pale hakuna pingamizi lolote, labda ni kifo. Kuna wale ambao wameachana kwa njia moja au nyingine, lakini hata kuzungumziana wao wenyewe hakuna, lakini labda hapo ndani hawazungumziani, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa malezi, yule mtoto anapata bado. Kwa hivyo pia mimi hapo nasema pongezi sana tena, Mungu awazidishie wale wazazi ambao hata kama labda pia ilitokea kupigana kabisa baina ya wazazi wawili, wakatukanana matusi ya ulimwengu mzima, wakaapa kutorudiana, yani chochote kile ambacho kilitokea, lakini still bado yani anakumbuka ya kwamba mimi niko na mtoto na nahitaji kumlea. Hiyo huwa inauma sana. Nyinyi wawili ndio mmekosana, nyinyi wawili kuna vitu ambavyo vimetokea. Sasa inafika mahali mpaka mtoto anataka kuelewa baba yuko wapi, ama anataka kuelewa mama yuko wapi. Sasa ile majibu ambayo anapewa ule mtoto, kusema ukweli, yanaumiza. Maanake hata kama upo hai wewe baba, Sisi ndio kina mama, acha niwaambie nyinyi kina baba huwa mnapewa vifo. Akiuliza mam, dadi kwani yuko wapi? Naomba babako alikufa kitambo. Imagine. Na kumbe upo ulimwenguni. Kwa sababu gani? Mlikosana vibaya sana, mkavuka mipaka, mkasahau ya kwamba kuna mtoto. Kuna wengine pia hupita uvunja kingo mno mpaka akakataa damu yake kata kata, akasema kwanza huyo si mtoto wangu. Sasa hiyo upelekea mpaka huyu mama naye akakasirika kupita kiasi. Ndo hapo sasa mtoto akiuliza baba yuko wapi, anaambiwa babako alikufa, na hata labda alipo hata anaponda raha, yuko mzima, lakini amesahau majukumu yako. Sasa huo uchungu ama yale yaliyotokea baina yenu, manake kuna mambo mengine kweli huwezi tetea, huwezi sema lazima ifanyike hivi. Kuna mambo mengine kweli ni magumu, kuna mambo mengine ni mazito. Lakini kitu ambacho mimi nakusihi, sawa, usimuongeleshe huyu mwenza ambaye ulizaa naye, lakini tafuta njia. Yaani mimi nakusihi kwa sababu ya huyu mtoto, tafuta njia ambayo utahakikisha kwamba mwanao anapata malezi. Sio lazima yule ambaye mlipigana marungu, mlipigana vichwa, mkaapa viapo ya kwamba labda hata tusionane mpaka mwisho wa dunia. Sio lazima yule ukutane na yeye umwambie shika 100 hii ya mwanangu kamnunulie soksi. Hapana. Huyu mtoto yuko na mama mdogo, yuko na mama mkubwa, yuko na bibi, yuko na, yaani kuna watu ambao wamemzunguka. Labda kuna mmoja wao ambaye unaelewana naye zaidi, unaweza ukamwambia yule, sasa wewe ndio utakuwa na kutumania. Kuna wengine pia uchukua hatua ya kwamba huyu mtoto mamake haongei naye. Sasa manake mara nyingi hawa kina baba ndio wako kando, lakini mtoto asilimia nyingi mtoto hubaki na mama. Sasa utapata kwamba huyu mama ana struggle, mama anapata shida, anakimbia juu chini kuona ya kwamba huyu mtoto anaishi vizuri. Sasa utapata kwamba wewe uongeleshani na dadii. Sasa huyu dadii, kuna wale ambao bado amepewa mioyo, mimi nasema pongezi kina baba pia. Maanake utapata ya kwamba ameona mimi kabisa siongei naye huyu nilozaa naye, lakini mwanangu lazima asome. Sasa ameangalia katika ile familia amekosa wa kuungana naye, labda naona italeta fitna, labda italeta umbea, watu watajiuliza maswala, kwa nini mbona wewe anafuata yule wakati hawa waliachana, vitu kama hivyo. Sasa utapata ya kwamba anaenda hadi shule, anachukua akaunti namba za shule, anachukua nambari ya mwalimu, anamwambia mwalimu kama kuna tatizo lolote niambie, huyu mtoto ni wangu. Lakini akitoka pale yule mtoto anaishi na mama yake, lakini kila kitu anamwambia, hata kama ni penseli hivi, hata kama soksi hana, sare ya shule hana, chochote, nambari yangu ndio hii, ni flash tu, mimi nitakupigia, nitumie ujumbe tu, mimi nitakupigia. Kwa hivyo nasema pia hiyo ni pongezi sana, na Mungu awabariki kina baba kama wale ambao labda walikosana kwa njia moja au nyingine, lakini still wanakumbuka watoto wao. Ndio maana alikuwa anakuambia huyu mtoto anahitaji malezi kote kote, msikosane nyie wawili alafu ukasema kwamba nenda mwana wa kwenda, nenda kokote unakotaka, nenda kwanza, si mtoto wangu, nenda popote utakapo. Yaani ushasahau damu yako. Usiache damu yako. Damu inachoma, damu inaumiza, damu inaliza. Ulimwengu ni huu huu. Kwa hivyo nakwambia kwamba huyu mtoto ni haki yake kupata malezi kote kote, kupata malezi ya baba, kupata malezi ya mama. Kwa hivyo hata kama nyinyi mko na visa vyenu, viweke kando, ama hata kama hivi visa huwezi kuviweka kando, sawa, maanake kuna mambo mengine ni magumu kweli, sawa, yawache yawe kama yalivyo, lakini kumbuka damu yako, kumbuka mtoto ana haki kutoka kwako wewe mzazi. Kwa hivyo nakusihi, jibidishe sana, jibidishe sana. Yaani moyo unaumia, lakini jipe moyo hivyo hivyo. Omba Mungu sana, manake huwezi jua kesho yake atakuja akusaidie na lipi. Kwa hivyo nilikuwa nakwambia kwamba siku hii ya leo, siku ya Jumatano, mtoto anahitaji malezi ya wazazi wote wawili, yale mengine ya Mungu yaache vile vile. Ikifika hapo, mimi nasema asante sana kwa wewe ulioamua kuganda nami ndani ya Visiwa vya Raha, ndani ya JAC FM, nguzo ya jamii. Asanteni sana, Mungu awalinde, Mungu awabariki. Mie nitasalia kuwa dereva kondakta, bosi wa gari CTM.